Kwanza mimi nichukue fursa hii sana kuwapongeza wataalamu wetu wanaosimamia ujenzi huu. Serikali ilileta hapa pesa za tozo shilingi milioni 500, milioni 200 kwanza na baadaye kwa hatua ya ujenzi zitaongezwa nyingine kwa ajili ya umaliziaji. Kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Zingiziwa. Kama unavyojionea, Zingiziwa walikuwa na zahanati ambayo inafanya kazi sasa, na kwa ongezeko la makazi la watu wa eneo hili, ile zahanati ilikuwa inazidiwa na wagonjwa. Kwa hiyo kwenye ilani ya uchaguzi tuliahidi hapa tutajenga kituo cha afya, na tumshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuletea fedha, na fedha hizi kama unavyoona zinafanya kazi ya ujenzi wa majengo haya kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Kituo hiki kikamilika kitahudumia wananchi wa kata hii ya Zingiziwa ambao awali hapo ilikuwa wanafuata huduma za afya kwenye kituo cha afya pale Nguvu Kazi Chanika. Kwa kituo hiki kikamilika kitakuwa kimewasogezea wananchi huduma karibu zaidi na makazi yao, kitakuwa kimesaidia kuwapunguzia adha ya kupata matibabu mbali, lakini kitakuwa kimewaongezea wananchi huduma za jamii kwenye maeneo haya. Kwa hiyo kikubwa tunaishukuru serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunatoa kama ushuhuda kwamba pesa za tozo zinafanya kazi, na moja kati ya kazi zinazofanyika ni hii ya kujenga kituo hiki cha afya, na naamini kituo hiki kwa kasi inayoenda kitakamilika muda si mrefu na wananchi wataanza kupata huduma.
Faraji Chivanga ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Zingiziwa. Tumepata bahati ya kupata mradi wa ujenzi wa kituo cha afya, na kwa awamu ya kwanza tunaelekea kujenga majengo manne, ila mpaka sasa tayari tumeshasimamisha majengo matatu ambayo kwa mradi mzima gharama ya fedha ambazo tumepokea ni milioni 500, ambazo kama mnavyoona kwa eneo ambalo tupo majengo matatu yameshasimama na hatua za ujenzi zinaendelea. Tunachosubiri tu ni bati zije ili tuweze kuwezeka. Kwa sisi kuja kwa miradi hii ni fursa kwa sisi kama watumishi, kwa sababu wigo wa huduma unaendelea kupanuka, lakini pia fursa kwa wananchi, kwa sababu ukiangalia kwa majengo ambayo tuliokuwa nayo ya mwanzo kama zahanati yalikuwa ni majengo madogo, lakini kwa kiwango cha watu ambacho tunacho kwa kata ya Zingiziwa ni wastani wa watu 76,000. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa ukilinganisha na kituo ambacho tunacho kwa sasa. Lakini uwepo wa kituo cha afya, nina imani huduma zitapanuka na wigo hata wa mama kuja kujifungua utaongezeka zaidi. Lakini pia nitoe tu shukrani kwa serikali kupitia mkurugenzi, mganga mkuu wa jiji la Dar es Salaam pamoja na mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Jerry Silaa pamoja na Mheshimiwa Rais kwa juhudi ambazo wamekuwa wakizifanya kuleta fedha ambazo zimekuwa zikiibua miradi ambayo moja kwa moja inawagusa wananchi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.